Karibu sana kwenye channel yangu. Kama huja subscribe, naomba nikukumbushe kusubscribe, lakini pia naomba nikupatie uhuru wa kulike video hii kama umeipenda, wa comment kama una swali, una maoni ama una chochote, lakini pia nikupatie uhuru wa kushare video hii pamoja na ndugu jamaa na marafiki ili wao pia wanufaike. Leo basi tutaenda kutengeneza sukari ya unga nyumbani bila kifaa chochote, na nitakuonyesha ni kitu gani unatakiwa kufanya. Kama hivyo unavyoona, utahitaji sukari ya kawaida kabisa, utaweka mezani ama utaweka sehemu yoyote ambayo imenyooka. Kisha utachukua mchi wako wa kutwangia kama hivyo unavyoona na utasigina sukari yako. Inaonekana kama ni zoezi gumu sana, lakini ni rahisi sana kama ukifuata maelekezo haya ninayokupatia. Sigina sukari, usislaidishe mchi wako wala usifanye chochote, sigina. Kama wale watu wa kale walivyokuwa wakisigina karanga, basi na wewe sigina hivyo hivyo. Kama unavyoona mimi ninafanya. Sigina, sigina, sigina. Haitochukua muda mrefu, ndani ya dakika, hata dakika moja ni kubwa sana. Sekunde kadhaa tu sukari yako itaanza kubadilika na baada ya muda kidogo itakuwa unga kabisa. Kama hivyo unavyoona maendeleo yetu yanaonekana kwenye sukari yetu, inaendelea kubadilika na ipo kama hivyo unavyoona. Cha kukumbuka ni kusigina, kusigina, kusigina na usitumie sukari nyingi. Weka sukari kidogo sana, kwa kuwa ukiweka sukari nyingi hautaona mabadiliko, hautaona maendeleo na utakata tamaa mapema sana. Lakini ukiweka sukari kidogo kidogo kama mimi nilivyofanya, basi utasigina kwa muda kidogo tu kama sekunde kadhaa na sukari yako itakuwa tayari kabisa. Utaitoa na utaiweka kando. Kama unahitaji kwa ajili ya kupikia biskuti ama chochote, basi sukari yako ipo tayari kabisa. Lakini kama unahitaji kwa ajili ya kupambia keki, basi utaona ni kitu gani kingine unatakiwa kuongeza. Kwanza tuendelee na video yetu kwa wale ambao watatumia blender. Kama utatumia blender, utakachohitaji ni sukari tu. Kipimo cha leo tunatumia kikombe kimoja cha sukari. Utaweka sukari yako na utaiblend, hasa kama ni kwa ajili ya kupikia. Lakini kama unahitaji kwa ajili ya kupambia keki, basi utaongeza kijiko kimoja na robo cha cornflour. Cornflour ni nini? Mara nyingi napata hili swali. Cornflour ni wanga, unga wa wanga. Kwa hiyo ukienda dukani ukaomba unga wa wanga utapewa. Utaweka kijiko kimoja na robo. Unga huu wa wanga ama cornflour kwa Tanzania inapatikana kampuni zilizopo kuna Zesta na pia kuna Simba. Nenda dukani, omba na utapata. Wale waliopo kwenye miji mikubwa kabisa, unga wa wanga upo mpaka wa kupima. Kwa hiyo ni rahisi sana kupatikana. Baada ya hapo utachanganya pamoja na sukari yako kama hivyo ulivyoona na utaenda kusaga. Narudia tena, kama unahitaji kwa ajili ya kupikia sio lazima kuweka unga wa wanga, lakini kama unahitaji kwa ajili ya kupambia keki ni vizuri ukaongeza unga wa wanga, ila pia sio lazima, unaweza kutumia hivyo hivyo kama unga wa wanga haupatikani kwa urahisi mahali uliko. Baada ya kumaliza kusaga sukari yako utaichekecha kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo kama ulisigina sukari yako, hatua hii wakati unachekecha sukari yako utaweka pamoja na unga wako wa wanga ili vichanganyike pamoja, kisha utachekecha. Na sukari yako ya unga ipo tayari kabisa kama ulivyoona na nilivyoahidi. Ni rahisi sana kutengeneza na kila mtu anaweza kutengeneza nyumbani bila shaka. Sukari hii mimi nilitengeneza kwa ajili ya kutengenezea biskuti, kwa ajili ya kupikia biskuti. Kama unataka kuona resipi ya hizi biskuti ama resipi hii, basi ni hii hapa inayopita. Ibonyeze na itakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo video, lakini pia nenda kwenye description utakutana na resipi ya biskuti hizo na utafurahia kwa kuwa ni biskuti za biashara zitakufaa sana.